Karatasi ya Precious Blood kwa hapo Riruta. Tusome ufahamu hii karatasi ya pili. Ustawi wa dola lolote lile hutegemea mseto wa nguvu, maarifa chipukizi, uchapuchapu wa barubaru, pamoja na maarifa, upevu, uvumilivu na tajriba ya wazee. Tunaweza kumithilisha ufanisi wa nchi na jumba la ghorofa lililojengwa juu ya tegemezo. Msingi huu ukiwa imara, ghorofa nyingi zaweza kuinuliwa. Nayo imara ya tegemezo hutegemea vyuma imara visivyotetereka na vifaa vinginevyo. Zaidi ya haya yote, mafundi wahusika kama vile wasanifu mjengo, wahandisi, mafundi bomba na wengineo sharti wawe na ujuzi tosha ili kufanikisha kazi inayohusika. Katika taswira hii twaweza kuelewa ni kwa nini baadhi ya nchi zimestawi huku nyingine zikiitwa ulimwengu wa tatu. Shida za nchi hizo ni kutozistawisha taaluma ambazo ndizo msingi wa maendeleo, hivyo huwa na walakini katika utekelezaji. Matokeo yake ni kulimatia. Nchi nyingi humu barani mwetu zimekosa kustawi kutokana na kasoro nyingi tulizonazo katika uimarishaji wa taaluma zetu. Sababu kuu ni kuwa wengi wetu hukimbilia kutekeleza kazi mbalimbali hata bila ujuzi wowote wa kazi hizo. Tabia kama hii inatokana na ukweli kuwa sisi hatujali kama tuna vipawa vya kufanya kazi fulani. Wengine huvunjwa moyo na waliowazingira kuwa vipawa vyao havifai. Hivyo si ajabu kuona kijana aliye na kipawa fulani akikosa kuvivuvia kwa sababu labda hata atambui kuwa anacho. Wengi wa wakebe wetu hukosa kuvitambua vipawa vyao, hivyo hukosa kuendeleza utaalamu unaohusiana navyo kwa kukosekana kwa mtalaa wa kuvichochea katika mfumo wa elimu. Mfumo wa elimu nchini Kenya kwa sasa unasisitiza wanafunzi kupita mtihani ili kuingia vyuoni. Hata hivyo, ni muhimu kuvikuza vipawa walivyo navyo vijana ili wavitumie katika siku za halafu. Vitambuliwe mapema shuleni basi si vyuoni. Kunao wanagezi wengine ambao licha ya kuvitambua vipawa vyao hawavifukutii kamwe. Huvipuuza na kujisukuma katika taaluma ambazo hazikuwafaa kamwe. Kunao wanagezi wengine ambao hutamani na kuingilia taaluma fulani, si kwa kuzipenda, bali kwa kuwa wandani wao wazishiriki. Hawajui kuwa kibaya chako si kizuri cha mwenzio. Huliona taga la nguo wakalisahau la miaa. Kuna wengine ambao huziandama taaluma fulani kwa kushurutishwa na wazazi au wadhamini wao. Nao vijana hukosa ukakamavu wa kujiamulia kwa kukubali shingo upande maamuzi hayo. Hata hivyo, kuna wale ambao hujitosa katika taaluma hizo bila ya kushurutishwa ili wapate hadhi. Matokeo ni kuwa kijana huzifanya kazi hizo kwa chati wala si kwa dhati. Wengine hujipenyeza kwa taaluma fulani eti kwa kuwa wamekosa nyingine. Si ajabu basi kutokana na ukosefu wa ajira kumwona mtaalamu wa mifugo akiwa mwalimu, mwalimu akiwa dereva na tabibu akiwa mkulima. Hali zaraa haimudu. Ili kupata suluhu katika jambo hili, sharti kila mmoja wetu ashiriki katika kuitambua, kuikuza, kuikomaza na kutumia taaluma ya kila kijana. Twaweza kuiga mfano wa wazungu wafanyavyo kwao. Wao hujitahidi kuvitambua vipawa vya watoto wangali wachanga, hali ambao huwasaidia kuzikuza taaluma zao baadaye. Naye kijana akishajua atakachofanya, anafaa kufanya utafiti ili kufikia kina cha taaluma yake. Maswali. Swali la A, eleza sababu za watu kujishughulisha na taaluma zisizo zao. Ulipata jibu ni nini? Umefanya? Ni kutojali kuwa wana vipawa vya kufanya kazi fulani na kuvunja moyo au kuvunjwa moyo na waliowazingira kuwa vipawa vyao havifai. Kwa hivyo kutojali kwa vipawa vya kufanya kazi fulani, yaani hawajali kuwa wana hivyo vipawa.
Na pili, wanavunjwa moyo na waliowazingira kuwa vipawa vyao havifanyi nini? Havifai. Ndio maana watu hawajishughulishi na taaluma zisizo zao, hujishughulisha na zile taaluma zisizo zao. Eleza kikwazo cha ustawi wa nchi zinazoendelea. Vikwazo ni kutozistawisha taaluma ambazo ndizo msingi wa maendeleo. Kwa hivyo nchi hizi zinaendelea hazistawishi taaluma ambazo ndizo msingi wa maendeleo. Swali la cha, eleza kikwazo cha ustawi wa nchi zinazoendelea. Tumesema hiyo, si ndio? Cha, taja mambo matatu yanayostawisha taifa. Kuna nini? Maarifa chipukizi, uchapuchapu wa barubaru. Ni haya ya ngapi? Haya ya kwanza, si ndio? Sentensi ya kwanza. Maarifa chipukizi, uchapuchapu wa barubaru, maarifa, uvumilivu na tajriba ya wazee. Zinafuatana hata hivyo. Ndio maana nilikwambia ukipata ufahamu usome mara tatu. Swali la da, taja mambo mane yanayokwamiza uendeleshaji wa vipawa miongoni mwa vijana. Kwa hivyo mambo ambayo yanakwamiza kuendelea kwa vipawa. Angalia maneno ambayo ni tatu muhimu katika kila swali. Kwanza ni kukosekana kwa mtalaa wa kuvichochea. Pili ni kuvipuuza kwa kujisukuma katika taaluma ambazo hazikuwafaa kamwe. Kwa hivyo wanavipuuza alafu kisha wanajisukuma kwa taaluma ambazo haziwafai. Kisha kuingilia taaluma fulani kwa sababu wandani wao wanashiriki. Kwa hivyo kwa sababu mtu ambaye unampenda anashiriki katika taaluma fulani, pia wewe unataka kushiriki. Nne, kushurutishwa na wazazi wao. Yaani wazazi wanakushurutisha kufuata taaluma fulani. Tano, kuingilia taaluma fulani kwa lengo la kupata hadhi. Yaani unaingia katika taaluma fulani ili upate hadhi fulani. Kwa mfano wale wanataka kuwa daktari. Labda una kipawa cha udaktari lakini unapata ile hadhi ya mtu kusema niko daktari, si ndio? Au mimi ni jaji. Na sita, kukosa taaluma nyingine. Wengine wanaingia taaluma kwa sababu ya kukosa taaluma nyingine, ambazo wanaingia zile taaluma zisizo zao kwa sababu wanakosa taaluma nyingine. Swali la kuna tofauti kati ya Waafrika na Wazungu katika ukuzaji wa taaluma, si ndio? Wazungu hujitahidi kuvitambua vile vipawa ama vipawa vya watoto wao wangali wachanga, na hali hii ni kinyume na Afrika, si ndio? Ilikuwa haya ngapi? Si ni ya mwisho? Ilikuwa haya ya mwisho. Haya hiyo ya mwisho, sentensi ya pili. Tuweza kuiga mfano wa wazungu wafanyavyo kwao. Wao hujitahidi kuvitambua vipawa vya watoto wangali wachanga, hali ambayo huwasaidia kuzikuza taaluma zao baadaye. Swali la fa, eleza maana ya huliona taga la nguo akasahau la miaa. Ni haya ya ngapi? Ilikuwa haya ya pili kutoka mwisho. Vizuri. Uliona taga la nguo wakalisahau la minyaa. Kuna wengine ambao huziandama taaluma fulani kwa kushurutishwa na wazazi au wadhamini wao. Yaani hapa, yani ukimbilia taaluma za kifahari ili kupata hadhi na kusahau taaluma za kimsingi zinazoafikiana na vipawa vyao. Kwa hivyo wanakimbilia zile taaluma za kifahari ili wapate hadhi, yaani watu waseme we ni daktari, na kusahau taaluma ambazo ni za kimsingi ambazo wewe una kipawa chake. Kwa mfano ukiambiwa wewe kazi yako unaweza kuwa mpishi, si unaona mpishi kwenye hoteli? Kila mtu ukimwambia sasa hivi anasema hapana. Nikikwambia sasa una kipawa cha kuwa mwalimu, siwezi. Kila mtu, wachache mno huwa anasema wanakuwa walimu. Swali la ga, eleza maana ya vifungu vifuatavyo kama vilivyotumika katika ufahamu. Kulimatia. Kulimatia ni kubaki nyuma. Nilikwambia ikianza na ku na wewe unaanza jibu lako na ku. Kulimatia pia ni kuchelewa au kutahiri.
Kuna mtalaa. Mtalaa ni mpango wa utaratibu wa masomo.